Ama hakika dunia iliwahi kuwa na watu mahiri, wakawepo na wataendelea kuwepo, lakini kwa sasa hili halina ubishi tena kuwa aliwahi kuwepo binadamu mahiri zaidi kuwahi kutokea katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu. Na hapa nipo kuzungumzia mpira wa miguu, yani the game of football in the world. Ni kiumbe ambaye aliwahi kuwika na kutamba kwa muda mfupi sana katika anga la michezo barani Ulaya, tena katika vilabu vikubwa barani Ulaya, akihudumu pale PSG, AC Milan, FC Barcelona, ambako ndipo alipofanikiwa zaidi katika maisha yake ya soka, akishinda kikombe cha La Liga Santander, pia kikombe cha klabu bingwa barani Ulaya, huku akiibuka kuwa mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or. Safari ya mchawi. Ni mwanasoka ambaye alisifika sana kwa tabasamu akiwa uwanjani kutokana na kufurahia kazi yake akiwa ndani ya dimba, muonekano wake, lakini kubwa zaidi ni ufundi na maarifa yake, ufundi mkubwa aliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, namna ya kuuchezea mpira bwana we. Mchawi. Hakika huyu ni fundi kweli kweli. Mchawi akiwa ni mchezaji wa pili akitokea FC Barcelona kupigiwa makofi na mashabiki wa Real Madrid katika mchezo wa El Clasico baada ya kufunga magoli mawili katika msimu wa mwaka 2005-2006. Baada ya kufanya hivyo Diego Maradona mwaka 1983. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1980 alizaliwa fundi mmoja wa mpira duniani. Wazazi wake walimpa jina la Ronaldo de Assis Moreira maarufu kama Ronaldinho Gaucho. Alizaliwa katika kitongoji cha Porto Alegre, Rio Grande do Sul huko nchini Brazil. Akiwa na umri wa miaka 7, Ronaldinho Gaucho alijiunga katika timu ya watoto iliyoitwa Grêmio na alidumu hapo mpaka mwaka 1998 na kupandishwa timu ya wakubwa, yaani senior team, mwaka 1998 mpaka mwaka 2001. Mchawi Ronaldinho Gaucho. Mwaka 2001 Ronaldinho Gaucho alijiunga na klabu ya Paris Saint-Germain ya nchini Ufaransa na alikaa hapo hadi mwaka 2003, kisha akajiunga na miamba kutoka Hispania FC Barcelona. Mchawi akaiendeleza safari ya mafanikio akiwa na FC Barcelona. Ronaldinho Gaucho alifanikiwa kuchukua UEFA Champions League, La Liga Santander, Ballon d'Or na kadhalika. Mwaka 2008 Ronaldinho Gaucho aliachana na FC Barcelona baada ya kutoelewana vizuri na Frank Rijkaard ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya FC Barcelona. Mchawi akaamua kutimka FC Barcelona. Mwaka 2008 Ronaldinho Gaucho alijiunga na klabu ya AC Milan aliyodumu nayo mpaka mwaka 2011, kisha akajiunga na klabu ya Flamengo ya nchini Brazil na kudumu hapo kwa mwaka mmoja pekee. Mchawi Ronaldinho Gaucho. Nyota yake ilizidi kupepea na kung'ara zaidi baada ya kutoa tuzo ya mchezaji bora wa muongo, yani decade, kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2010, ambaye alitoa mwaka 2009 tena mbele ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Baada ya kutoa tuzo hiyo nchini Brazil, wananchi wengi walianza kumuita kwa jina la O Bruxo, yani The Wizard, mchawi Ronaldinho Gaucho, wakiwa na maana ya kwamba huenda sio binadamu wa kawaida bali ni binadamu ambaye ana nguvu za kichawi ndani yake. Ronaldinho Gaucho. Mwaka 2012 Ronaldinho Gaucho alijiunga na klabu ya Atletico Mineiro na kudumu hapo mpaka mwaka 2014. Na hakuishia hapo tu, Ronaldinho alijiunga na klabu ya Querétaro. Hii ilikuwa ni mwaka 2014 na kudumu hapo mpaka mwaka 2015, kisha kujiunga na klabu ya Fluminense. Ronaldinho Gaucho alizaliwa katika familia ya mwanasoka wa klabu ya mtaani Esporte Clube Cruzeiro, huku mama yake akiwa ni muuguzi wa hospitali. Ronaldinho alianza kufahamika nchini kwao Brazil akiwa na umri wa miaka 8, wakati huo akicheza katika michezo ya football freestyle kabla ya jina lake kuvuma zaidi pale alipofunga magoli 23 peke yake katika ushindi wa bao 23-0. Mchawi Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho ni kipenzi cha mashabiki na hii ilijidhihirisha Pale Santiago Bernabeu baada ya kupigiwa makofi na mashabiki wa Real Madrid katika mchezo wa El Clasico uliowakutanisha Real Madrid na FC Barcelona. Hivi unajua kwa nini aliitwa Ronaldinho? Aliitwa Ronaldinho chanzo kikubwa ikiwa ni uwepo wa Ronaldo mwingine katika timu hiyo ya taifa ya Brazil. Tena alikuwa mwamba kwelikweli. Ronaldo de Lima aliwahi kukaririwa na kusikika akisema yeye ni mchezaji ambaye amefanikiwa kwa mambo yote ambayo kama mchezaji anatakiwa kuyapata, hivyo hakuwa na haja ya kudumu muda mrefu sana katika soka la ushindani barani Ulaya. Hili ni jibu mara baada ya kusikia maneno ya watu wengi waliokuwa wakisema kuwa Ronaldinho Gaucho hajadumu kwa muda mrefu sana katika soka la ushindani. Dunia bado inakukumbuka mtaalam, fundi na gwiji wa mpira duniani Ronaldinho Gaucho. Walimwengu bado wanakuhitaji kwa kiasi kikubwa sana. Ufundi na maarifa yako ukiwa uwanjani hakika ndiyo kumbukumbu kubwa ambayo mashabiki wako wataendelea kukukumbuka daima. Wepesi wa miguu yako mithili ya mashine ya kusaga na kukoboa. Mchawi Ronaldinho Gaucho. Endelea kula kiinua mgongo chako, fundi wa mpira. Endelea kufurahia maisha yako matamu na mazuri. Hakika wewe ni role model wa vijana wengi sana ambao wamebahatika kukushuhudia ukiwa uwanjani. Endelea kuwa balozi wa watu wengi duniani katika mchezo pendwa zaidi kuwahi kutokea. Hakika wewe ni fundi, hadi nyasi zenyewe zilikuwa zinaona wivu. Nani asiyekujua? Nani asiyelijua na kulitambua jina lako? Jina lako litaendelea kudumu muda wote katika hii dunia. Makala haya yameandaliwa na James Shabaya Sheka na kusomwa kwako nami Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.